Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Kabla sijazungumza ya leo, naomba nizungumze jambo moja ambalo linanipa mimi shida kidogo. Tumeanza hii ziara tarehe 1, siku ya Jumamosi iliyopita. Tulianzia Iramba, jimbo la Iramba Magharibi, tumemaliza Iramba, tumekwenda Mkalama. Leo tumeanza jimbo lenu na wilaya yenu ya Singida Vijijini. Kila mahali tunapoenda kuna gari inatufuata. Kuna gari kila mahali tunapoenda, kuna gari inatufuata. Wanapaki mbali kule, halafu wanashuka wanakuja hapa. Wanakuja sijui kusikiliza, sijui wanafuata, sijui. Sasa ndugu zangu, nyie mnafahamu yaliyonikuta. Hiyo gari yangu hiyo ina matundu 32 unayoweza kuyahesabu ya risasi. Na nyie mnajua nilipokuja hapa mara ya kwanza 2008 nilikuwa mzima. Sikuwa natembea navuta mguu namna hii. Sikuwa na makovu nilionayo sasa hivi. Hayo makovu yalitokana na hizo risasi nilizopigwa nazo mchana kweupe Dodoma, mji mkuu, katikati ya nyumba za serikali zinazolindwa na askari wenye silaha. Na hao walionipiga risasi walinifuata kwa gari kutoka bungeni mpaka nyumbani kwangu nilikokuwa naishi, wakanipiga risasi nyingi sana, risasi 16 zilinipiga. Kwa hiyo nikiona na hao watu hawajakamatwa mpaka leo, hakuna aliyechukuliwa hatua hata mmoja, hata mmoja. Serikali yetu inawaita watu wasiojulikana. Kwa nikiwa nafuatwa fuatwa hivi na watu nisiowajua, wanakuja na gari wanajificha kule, alafu wanakuja hapa wananyatia, wanaangalia angalia wanafanya nini. Kwa mimi niliyepitia hiyo habari naogopa kweli kweli, naogopa sana. Sasa ndugu zangu nyie mnaofanya hivyo, mimi nawaombeni, kama ni askari, kama mmekuja kwa mema, naombeni angalau mwe mnaniambia kimya kimya tu, mheshimiwa, tuko hapa, ili niwe na amani, ili niwe na amani, nisifikirie kwamba nafuatwa na watu wasiojulikana kama wale waliokuja kutaka kuniua miaka ile. Nafikiri mnanisikia. Hao mnao kunifuatafuata, nafikiri mnanisikia. Na waombeni mniambie kimya tu, mheshimiwa, tuko hapa, niwe na amani. Msipofanya hivyo, kesho nitakuwa na wanyooshea kidole wananchi, naambia wasiojulikana wako humu, ngoja niwaonyesheni, na mtaleta maneno mengi sana sana. Kwa tafadhalini, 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 ili niwe na amani, mniambie kwamba nyie mmetumwa na serikali, nitakuwa na amani. Hii kuja mnanyatia mnanyatia kila mahali nikienda, kila mahali ambako nimekwenda niko nao. Wanataka kunifanya nini? Wanataka kunitisha nini?
Nimemaliza. Kesho msiponiambia, nitawaambieni kwa wananchi. Nitawaambia wananchi ni hawa hapa. Alafu wananchi watafanya wanachokijua. Jagwa jao mkutano jaguna jokani. Sasa nilisema ndugu zangu, wazee wangu, nimefurahi kurudi tena Matumbo kuja kuzungumza tena mambo ya nchi hii. Nimefurahi Mungu ametuweka salama, tumekutana tena. Nawashukuruni kwa maombi yenu, kwa sababu mliniombea sana. Mlilia sana, bado mlilia sana. Hayo maumivu hayakuwa ya kwangu, yalikuwa ni ya kwenu vile vile. Nawashukuruni sana kwa upendo huo. Sasa tumerudi na mambo haya haya ya CCM na kani yayo. Tumerudi kwenye mambo yale yale ya nini? Ya michango, ya unyanyasaji wa wananchi. Tumerudi pale pale pa uonevu wanaofanyiwa wananchi. Mtoto asipoenda shule 25,000 mzazi. Kwa nini? Kwa nini wasiadhibu mtoto ambaye hajaenda shule? Wewe mzazi utaweza kumlinda mtoto siku nzima ujue anakoenda? Unaweza? Unapolipishwa 25,000 wanataka nini? Hiyo 25,000 ndio uwe unakaa sasa darasani na mtoto unamlinda mchana kutwa. Ndio hivyo? Hiyo ni sawa sawa? Unapolipia hii michango 2,000 kwa mtoto kwa mwezi, walimu sio wanalipwa na serikali? Hivi tumeanza kuona shule juzi na CCM na huyu mama. Shule zilikuwepo tangu ukoloni. Shule iliyojengiwe na koloni ipo. Gore ndabi. Wakati wote wa Nyerere tulikuwa tunalipishwa hivi. Nyerere amekaa madarakani miaka 24. Hatukuona michango ya namna hii, hatukuona mabaya haya yanayofanyiwa kwa wazazi. Mwinyi amekaa madarakani miaka 10, hatukuona. Yalianza na Mkapa kidogo kidogo, yameshamiri na Kikwete. Sasa hivi wanakuja wanasema elimu bure, mama ameleta elimu bure. Turena tutena elimu bure. Wameondoa ada. Ada pario. Ada ni shilingi 20,000 kwa mwaka, lakini wanakuletea mchango, mchango wa lishe, mchango wa maharage, mchango wa chumvi, mchango wa madawati, mchango wa nyumba ya mwalimu, mchango wa mwalimu mwenyewe, mchango wa mtihani, mchango wa choo, mchango wa magari. Huo mchango ukijumlisha hiyo michango hiyo, jumla yake kwa mwaka ni laki na zaidi. Halafu wanakaa wanapiga picha, wanasambaza picha nchi nzima. Sasa mama anawapenda, ameleta elimu bure. Wanza waso mama amani hiwana kwewe. Ni oso hiyo wirumbu banye. Au kusiku tunatukanwa bure bure. Ne oso hiyo poba hiyo vitu aba. Oso nyinyama Abduli yo. O na mahomba go Abduli. Oso nya Abduli.
Hanya iwe. Arino na eno kwirwanya Abduli. Sio na nayen. Owaja se barenda hiyo wa momo. Ah? Inawezekana? Haiwezekani bwana. Mama wa watoto wake. Sio mama wa taifa. Sio mama wa mie na mama yangu. Naweza ni mwira mambo Mateo ndiye. Ayo ana uranya Mateo. Ah? Bonya Mateo ngani nya Abduli ndio anataka tuite ba. Tigo fi wandende. Gofi wanaosoa igari. Sasa haya mamichango haya yanatutia umaskini. Fikiria mchango tu wa wanafunzi hawa, watoto wetu hawa. Huo wenyewe tu, ukipeleka mtoto shule unaanza kuugulia mzazi, umaskini unaingia ndani ya nyumba. Michango kila siku kwa miaka 7 akiwa shule ya msingi. Akienda sekondari mara unaambiwa mchango wa ndoo, mchango wa beleshi, oreka. Hizo hela mnazipata wapi? Mnahangaika. Halafu akienda chuo hapewi mkopo, unamhangaikia chuo. Akitoka chuo hawampi kazi, hakuna ajira. Wanasema hivi, wajiajiri wenyewe. Wajiajiri wenyewe. Kama kujiajiri mwenyewe ni rahisi, mbona wao hawaanzi kwa kujiajiri wenyewe? Mnanielewa? Kwa hiyo inakuwa elimu ya watoto wetu inakuwa chanzo cha umaskini wetu. Badala ya kuwa chanzo cha furaha ya wazazi, ni chanzo cha kilio. Mtoto akiwa shule ya msingi kilio, sekondari kilio, chuo kilio, akimaliza shule kilio, kwa sababu hamna ajira. Tumechoka, ndio? Tumechoka. Sasa hiyo ya shuleni ni moja tu, sehemu moja tu. Njoo megonda kono. Ni walima, si mulima. Mulimie mwe mahindi kama nyamakulo. Mmelima kweli kweli. Pakia mahindi uende mjini Singida uone. Unakutana na mageti mangapi? Pale tulipotoka, tulipokatia kona kuja hapa. Tumetoka huko mude huko. Sikuna watu tumekata kona hapa. Pana geti hapa, bali na kuna kibao. Kiandikio. Simama. Hamjasoma sawa sawa. Mimi nimesoma kimeandikwa simama uliwe. Mkaangalie sawa sawa. Mkaangalie sawa sawa.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalima.